Actually, professionally, unaona actor akiwa na scenes kama hizo, you're supposed to be given an intimacy coach mwenye anawatake through. Unajua kukiss mtu hata ujui si rahisi, bro.
Hey, unafunzwa mechi.
Unafunzwa mechi. Kwa hivyo acha nikwambie, wewe sasa wewe upewe scene na nani? Hawa tu umetajataja hapa wote.
Shiko. Tanasha.
Oh.
Bas.
Shiko, eka Shiko.
Unajua saa zingine labda hata character hayuko into Shiko.
Yeah.
So kuna venye unaona?
Ah, itakuwa ngumu sana. Itakuwa ngumu sana, director.
Exactly.
Bro, umekapitia.
Nimekapitia, niliachwanga Wajir. Kuna boys alituchukua akatupeleka set books tu bado. Wajir akasema we are going to perform. Kufika huko sijui nini imehappen, sijui ana mashule ama what happened. Si alitutoka. So tulibaki Wajir, alafu siku tunafaa kutravel tunaambiwa gari imebomiwa. Like kulikuwa na wow.
I don't mean to.
Brav.
What?
Like for real, for real.
For real, for real.
Wagwan guys, welcome back to yet another amazing episode of ChekaTu Podcast. Kama kawa, kama dawa, I am your host Nick Mwamba himself. And today Shady Freeman isn't in. Manze Shady asikii vizuri, but amesema nimuintroduce. So his name is Shady Freeman aka Island Boy, because you know why he's an island boy and he's always trying to make it. And today in studio manze, this is a star-studded podcast episode manze. Nacheki hapa Faiz Ouma, Anchielifestyle, kina Shiko wako huku nyuma. Anyway, today
Tunamwona, tunamcheki, tunamcheki.
mnamcheki? Yeah, hivi namcheki. But anyway, today I have really nice, amazing guests. I'll let them introduce themselves, tell you guys what they do, then we go straight into it. We're going to start with the ladies first.
Thank you. I was waiting to see if that happens.
Oh, wajua hatuwezi kosea.
Kama Gen Z, need gentlemen.
It was, we are gentlemen, you know.
Hi, everybody. My name is Anchie. I'm on social media, Anchielifestyle, and I'm a talent manager.
Yeah.
Yeah, very nice.
Very nice.
It's morning, so what a fine morning. Twende sana. My name is Faiz Francis Ouma. I am an artist who is an actor, event organizer, artipreneur. Acha na feel explain artipreneur leo.
Huh?
It artipreneur. I am an artipreneur.
C N An artist sasa.
Oh, I actually thought he didn't know the word,
Like
Same, I'm like,
right?
no, it's
Yeah.
msanii Netflix.
not artipreneur because I invest most of my things in art.
Artipreneur.
Artistry.
So yeah.
Oh, ART.
Wewe. Hiyo jina yako that's like
Hey,
Yeah, that's yeah.
jina umeinvent.
copyright.
Copyright hiyo jina, bookmark.
Mbaya sana, si ndio?
Yeah, trademark.
Yeah, that's dope. That's really dope.
Yeah.
Anyway, happy new year guys, mkoaje?
Mi niko fine, mbaya sana.
Unasikia volume? Oh sorry, mimi ndo nimevaa mic. Volume iko juu.
Iko juu.
Volume iko juu.
Iko up, up.
But anyway, new year yenu ilikuwaje? I know we are on the 17th kweli? 18th actually of January, but it's still a new year guys.
18th of January.
Ama
Yeah, of course.
Yeah.
new year yenu imekuwaje? Ulivukia wapi mwaka?
Mi nilienda, the plan was kushusha nyavu. Nikaishusha mapema.
What is that? What is Shusha Nyavu?
If you don't get it, forget about it, man.
Forget about it.
Yeah, naenda kufloat.
Tutakuexplainia.
Like, okay.
Ulidu nini? Ulishusha mapema?
Nikashusha mapema, so ikabidi mimi na maboys wangu na macousins wangu, so we were at the same place.
Oh, pamoja.
Tukavuka mwaka pamoja.
Nice. Mi nilikuwa tu, well, Christmas sikuenda Ocha. Nilikuwa tu Nairobi. Wasa wanasemanga ati watu wako na zinaitwaje? Wanakuwa Christmas Nairobi, wanakuwa dysfunctional families. Zai.
Yeah, I saw that.
Mi nilikuwa job bro, nilikuwa job. But anyway, kisi yangu ilikuwa but nilienda 31st, mother akaniambia sasa wewe usipokuja hii 31st, hii mwaka utajisimamia kila kitu.
Watu homeless.
Nikasema we.
Nyi huenda ocha kila nini?
Well, kila saa, but by then kila time ninaenda Ocha, you know, mara hadi watu wa Ocha walikuwa wananipigia machief nini.
Okay. Ina depend ocha kwenu ni wapi.
Meru bro.
Sasa
No wonder. Us guys from Western.
moving on swiftly. Yeah.
It's different.
Oh.
Yes, different very.
Different. Once a year.
Anchi.
Yeah.
Walai.
31st, I was in bed. I don't go out on 31st unless I'm making money. I don't go out much unless I'm making money.
Ooh.
I was indoors with some friends. I was working the whole of December, so that was my rest time.
But I feel like kazi yako ina, well, sitaki kusema inabamba juu Inabamba because una interact na, I know, una interact na wasee, because if you guys don't know Anchie, Anchie is the brains kweli, but ye ndo mama kina Bensoul, kina Nviiri.
Inabamba. But ni exhausting. I'm their mama.
Sai ye ni mama Real Boogie. Atatuambia. Sitaki, naweza hata mimi sema yeye ni mamangu.
Uta assume.
Utaassume. But sijui sasa tuanze na nani, because well, wacha niwaambie hii kwanza, Faiz ni ka present kwetu, hatukuwa tunajua, ilikuwa surprise. We were to do Anchie today, but akasema, you know what, I know, vijana wangu, I want them to be my babies, so wacha niwalete Faiz.
Yeah. You know?
So I don't know to start with who.
Okay, I can start since it was my thing.
We go with you.
Yeah.
Yeah.
So where do you want me to start?
From the top.
From the beginning.
From the beginning. Wait first, bado unataka kuwa bibi ya president?
Hell yeah.
Walai.
Hey.
The goal is still the same.
That's my retirement plan.
Tutatuma contract.
Hey.
Okay.
Tutatuma contract hapo.
I'm so ready. Yeah, President, if you're hearing this, I want you.
Anyway.
No cap.
No cap. No cap.
By the way, ukiweza kuwa bibi ya president unaweza do?
Hivyo tu, bibi ya president.
Hakuna, hata hakuna, hutaki hata jina first lady.
Ah, si must. I want the perks that come with it. You know, soft life. Want to stay in the state house.
Gari, soft life.
Hivyo. Convoys.
Nini?
Kurelax too.
Maisha kuamka kung'ara la kukaa
Vibes too.
Vibes too.
tu.
Yeah, look cute, look pretty. Yeah, be pissed when my hair's not done right.
You know.
Juu sahi sina your life.
Mr. President, that's for you.
If you're hearing me. Yeah.
Please, this is a potential, sir. This potential iko hapa.
Yeah.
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 Anyway, let's go back to the top. Like, who's Anchie? Umegrow up aje?
Okay. I'm a very grown woman. I'm actually 36 years old.
Yeah. No cap.
I've been in the industry for over 10 years. I started working with a Tanzanian musician called Vanessa Mdee.
Oh, that's my crush.
Oh.
Oh, for real?
Me and you both.
Kwanza, walai, kwanza we
Me and you both.
Huyu anapenda anything too.
nilicheki anything cute.
Ah, okay. Me and you not both.
Anything, okay. Sawa.
Don't get me wrong, good madam, not madam.
Good madam.
Unaweza sema hivyo DM yangu, akina Shiko.
Akina Shiko.
Anything wakuje.
Anything, si, wewe unaweza sema anything hapa ucheki.
All.
Hi.
Hi, so but anyway, Vanessa Mdee manze, kwanza vile nilicheki amedate ule msee wa Power, I was like,
Yeah, Rotimi.
Move on, move on, move on.
no, no, that, bro.
Damn.
But anyway, tunasonga tu naye.
That's her type. Yeah, so
That's a type.
I started with Vanessa Mdee. I think that was my school of hard knocks. That's where I learned everything I know. I was with her until 2019 when she fell in love and decided to take a step back from music to love her man, build a family.
Yeah.
I'm quite happy for her.
Hiyo ni kazi ingine.
But to be honest, nilikuwa very sad when she made that decision.
Wala, because I was to ask you hivyo
Juu iliniacha tu hanging.
Oh, jobless.
hanging.
Yeah, ako in love, mi niko tu, wah, okay, sawa, what next?
Kumbe kwa ukimpenda hakuna mtu ulikuwa unatafuta.
Imagine. Nimekuwa nikisupport. Also, them meeting happened really quickly.
Ulikuwa unajua?
Tulikuwa Nola at Essence Festival in the States, and he saw her, and that was it.
So alikam kukwambia ati sasa mimi.
Kuniambia nini na tulikuwa tunaiona.
Oh.
Tulikuwa hiyo festival, Rotimi saw Vanessa, dropped a bottle, like, he was in love.
Wow.
But that was in July. That festival happens in July. By December, Vanessa was like, so guys, me, I'm done.
So ulikuwa unadhani tu ni ile ya 1 2 1 2 nini alafu turudi job.
Hey, 1, 2, 1, 2. She had just broken up with Juma Jux, so, she's just having a good time. Well, here we are now.
Shock on you.
Yeah.
Kaenda.
2 babies later. Yeah.
Oh, lo, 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 lo.
So in 2019, when you're in the music industry, like, you travel a lot, you get to move. I finished stamps on my passport because of music. And when we were out there, that's when I became friends with Sauti Sol. So I was like, kutoka Vanessa Mdee, who can I manage next? Like, that kind of matches, juu Tanzania, like, they move really fast.
Huwezi enda chini.
And Sauti offered me a job to manage the talent under their label, Soul Generation Music. So I managed Nviiri, Bensoul, and Watendawili now.
Yeah,
Yeah.
Kaskazini hiyo time, walikuwa
kaskazini, yeah.
Oh yeah.
watatu bado.
Wow.
Then after that, COVID happened. We shot Soul Family, which I think is what gave me the recognition that I have now, because not a lot of people used to understand.
Put you out there.
Everyone's like, your job is so much fun. You're always with these guys. Yeah, okay. It's fun. I won't lie. I love my job. I love ni fun.
The fun part of it ni fun nayo.
But talents pia ni wa cheesy. Wote. Faiz will tell you. They are mad.
I know. Wote.
So you deal with a lot, even like you deal with a lot. And then last year, no, in 2022, at the end of 2022, I met Boogie at an event. I had no idea who this kid was.
Wala.
Yeah.
Wow. Mi singekupea job. Yaani hunijui wewe.
Boogie says mini babi.
Na mi ni star.
Nani true. Like I'm very disconnected sometimes from what's happening on the ground. So I don't really like watch, and I'm a babe of music. Me, I don't watch a lot of stuff. So the people who I was with were like, you don't know this kid, this is Boogie. I'm like, no idea. This is end of 2022. Yeah. We were at the Matata Festival. Then we were at the backstage. And when we came in front, like everybody was like, oh my God, Boogie, Boogie, let's take pictures. I'm asking my girl, I'm like, uni nani?
Ukoza.
Mbona mi simjui?
Like, who I've never heard of this kid in my life. Oh, Machachari, what? I never used to watch Machachari.
Cause sasa ulikuwa tu mzee bado. Well, nimeitoa vibaya.
Wow. Ni true though.
Very sorry.
Ai, ai. Hiyo
I wasn't
Ulikuwa 20.
ina come back, hiyo ina come back.
ready.
Ulikuwa 20.
And he's trying to look for a job at Creative Catalyst, man.
I'm straightforward, and
You're
That's true.
ukinipea job
fired.
I like that though.
nakushow tu ukweli, the real talk.
The real talk. So after meeting Boogie, I decided, you know what? I can actually manage film stars. And I just started to learn a little bit about the industry. Hey, film industry.
Ooh, survivors.
Last year was probably the most testing year of my life. Like I really considered just saying, fuck this shit. Yeah, because they were taking me through it.
'Cause
Kuna a lot of like gatekeepers, and when you come in as someone new, female, black, it's just like, where sa unajua nini? Yeah, but we've managed. I mean, you can see a big difference between Boogie end of 2022 and right now, even just in his confidence, believing in himself, because those are things that I really put before anything else when I'm managing talent.
yeah. And Boogie right now.
Yeah.
Okay. Kuna time ulikuwa umesema unataka ni kuquit as per se.
Yeah.
20, that was like 2019, 2020.
Mm.
Ulikuwa umesema I think penye umefika sasa you want to put it on a pause.
Yeah.
What made you like change your mind into coming back to the scene?
Something I don't mention much is in 20, wow, I'm so confused with the years because of COVID, but it was after Soul Generation. Tanasha Donna approached me and
Oh my God. Wasupa tu wangu wote.
yeah, all your dreams.
Type yako tu.
Type yangu tu.
Yeah, she was like, so I have this project. She's not really looking for a manager, but she wanted someone to manage the project. She was releasing an album at that time. And I got on board, and it just reminded me, you know, when you do what you love and someone puts you back in that place, and I was just like, oh gosh, what am I doing? Let me just go back to what can make me money, but I also enjoy doing at the same time. So that's how I got back to it.
Lakini like how's it before we come back, before we get into Creative Catalyst and stuff, how ilikuwaje kukaa like, kumanage our say like akina Nviiri, akina Bensoul?
Mm.
Kwanza kati ya wawili nani msumbufu sana?
Nviiri, 100%.
Nviiri anakaa tu
Sherehe.
Sorry, love.
Ne bwana
sherehe tu kila saa nini.
Yeah.
sherehe.
As in, how is it? Kuna saa did you face opposition from them in a way, ama ilifika mahali ukasema watu ni kama wanataka kujimanage ama nini?
Okay, I think
Because I think Soul Generation inakuanga na categories of managers, like because I know there's the mzungu guy who manages Sauti Sol.
used to.
Used to, okay.
Mm.
Alafu sai kuna wewe hiyo sasa.
Mm. Mm.
Alafu saa someone told me like kuna sasa managers ndani ya managers, like Nviiri ako na watu wake.
Mm. Wake. Yeah, so Sauti Sol own Soul Generation. So Sauti Sol were being managed by Marek. They always have their own, they are separate from Soul Generation before they did the split, right?
Oh,
Soul Generation is their record label. So I was working for Soul Generation. My bosses were Sauti Sol.
Sauti Sol.
Yeah. I have nothing to do with like Marek and whatnot. No. Sauti are very, they, Okay, I'm not sure how it is right now, but they were very present in that whole field, in developing and growing Kina Nviiri.
Talent.
Yeah. The question about Kina Nviiri, I think in a safe space, not to blow my own horn, but they wanted me as their manager.
Ooh.
Yeah, at least they had seen the work I've done before.
You're done, you're doing.
So to have me, yeah, on board with them is just like, it's a step up.
They needed you.
Yeah.
Yeah.
Aya, acha tu break kidogo turudi kwa Faiz. Bad boy Faiz Castro.
Nilikuwa nimesahau. Mi ni guest.
Ulikuwa ushakuwa host.
Nishakuwa host. La, la, la.
Rada bro, uko aje?
Niko fit sana wewe.
Mimi niko bie bro.
Niambie.
Nikwambie nini bro? Nimekujua, I think nimekujua through stories za Twitter.
Niambie tu. Ai, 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 wala.
But sitaki kusema ati nimekujua ndani ati najua stories za Twitter, but I came across the whole concept kwa gram because I also know Sanchez. Sanchez ni, sitaki kusema ni boys wangu, but tumekuwa na yeye Drama Fest akiwa Catch Me nikiwa na Nyuki.
Yeah, Sanchez Male. Mkiwa vipara pale ni Kakamega.
Bro, lakini bro, hata Drama Fest chuo zetu like Kakamega na Nyuki High.
Wewe ulikuwa chuo gani?
So prince wao wakina Sanchez alitoka kakamchuo yetu.
Nani? Anaitwa aje?
Minishi.
Minishi, eh.
Bro, huyu msee alikuja kutupatia soft life. Watu wa drama hatukuwa tunashuka, hatukuwa tunanyoa term 1.
Si Kakamega walikuwa wanasikia poa hivyo.
Sasa huyu prince mwingine akakama akawa mess up.
Mbaya.
Watu walikuwa mpaka wanashukwa nini. Ukitoka hivi stage unakatia msee unamwambia, ah, mambo unaitwaje?
Nyinyi ndio mlikuwa mna play ma female characters.
Zai, mimi sikuwa female. But anyway, tuambie journey yako ya acting nini nini.
Journey yangu ya acting ilianza nikiwa pale Mathare Primary. Ilikuwa games time, alafu nilikuwa naenda games, nilikuwa katoto. So niko hapo kerere, very mischievous, alafu mode akanishika hivi akaniambia, "Wewe, shika hii script, go get these lines, we have an audition." Anaitwa Mrs. Bulimu, shout out to her. So nikaenda nikashika hizi vitu, tukaambiwa ni competition, so we are competing kwenda ilikuwa narrative, so unaona ile duo wanatafuta, exactly, yeah.
Oh, yeah, watu wawili.
So si mi na boys fulani, guy, sorry to say, but two boy man alikuwa anastammer.
Sasa mbona mnacheka?
So tumeenda kushika lines,
I'm sorry to say.
zinakataa. So unajua hiyo duo I work, I give, manze tulishindwa.
Hakuna hiyo.
So mademu fulani wawili ndo akapewa hiyo chance, hao ndo wanaenda kupresent. So unajua nikapewa kazi hapo nyuma kama prop.
So uliwekewa msee lawama ama tu uli understand?
Nili move on tu, nili move on.
Because mimi nakumbuka tukiwa high school tulikuwa na depa stammerer. Sasa usiku akipiga patrol za madepa tu na mamode, akapatana na stude, akamuuliza, "Oh, what is your name?" Sasa hapo anajua stude pia yeye ni stammerer.
Alalala. Double tragic.
Akareply, alimzaba kofi.
Ai.
Unalia njo kijana ba. Oh boy bado anaendelea tu kustammer. Mwalimu, it was out.
So walielewana kweli.
Alimlima kwanza kabla kuja kumuelewa. Ikabidi tu ame apologize. Umesema tu hiyo nikakumbuka.
Yeah.
But anyway.
So cause I think I really wanted it. Mi nikaingia kama prop. Nikaenda hapo nika act mti mti. Hapo nyuma nilikuwa napandisha flowers. Nakumbuka hiyo nara ilikuwa about environment. So ma flowers zina grow. Sasa mimi hapo niko navuta flowers zina grow.
Kiasi.
From hapo tukasonga, nikaenda so high school, niliperform tu once primary. And then nikaenda high school. High school nikapelekwa chuo fulani ya kwanza sikuenda chuo ya ocha, nilienda like a very good school because nilipass. You know, chuo pia, ai, bro. Nilikuwa nasoma bana. Nikaenda Orero High School. Kuingia huko ka tragedy kaka happen. Mse sponsor wangu wa school fees kidogo wakapark gari vibaya. Wakapark gari vibaya, akadoze kiasi.
Oh. Akadozi kiasi.
So ikamaanisha ni I change school. Nikapelekwa shule fulani ocha huko ndani.
Western.
Mi nilisoma Nyanza, mi ni Mjaka.
Oh.
Nikapelekwa mixed school St Dominic Rabango. So wao ndo wamenilea vizuri. So hapo ndio nika catch up na drama na nini. So at least hapo nilikuwa na liberty. By then nilianzisha drama shule yetu.
Wewe?
Drama na nini na club ya journalism.
Ish.
But that was very, hey, nilikuwa passionate about kukuwa journalist. So hapo niliperformingi, nilikuwa soloist.
Wait, so from kutoka ukiwa mtoi primary ulikuwa unataka kuwa actor? Like ulikuwa unajua kitu unadai?
Yeah, kitu nilikuwa najua ni I have to be in front of the camera.
Walai.
Hiyo tu nilikuwa nishaiona tu.
Mimi nilikuwa nadai kuwa pilot.
Me cartoon. I had no idea. Yo, you guys are smart kids. I swear.
Walai.
Kwa Dexter's Lab.
No, hiyo ni noma.
Unajua hiyo cartoon?
Najua Dexter, I know
Mi sijui.
Oh, just check it.
Dexter. Ujui Dexter? Cartoon Network.
Najua Dexter.
Yeah.
Cartoon Network, yeah, ninajua.
Mimi nakuanga DSTV.
And ilikuwa NTV. Hiyo time ilikuwa NTV.
DSTV. Ilikuwa NTV Cartoon Network.
Si ndio? Si ndio?
I think they used to show some part.
Walai.
Yeah.
Yeah.
Basi sisi I think basi pia mimi ni babi.
Mlikuwa na TV gani, bro?
Nilikuwa naijulia DSTV.
Yeah, by the way.
So mimi nilikuwa nataka kuwa pilot nikiwa mdogo. Well, kwanza nilikuwa nataka kuwa DJ nikiwa mdogo kabisa, DJ.
Really?
Yeah.
How? Okay.
I think ni sijui nini ilikuwa inanibamba na ku DJ. I think ni from the beat akina DJ Pinye, but sikuwa sasa najua anaitwa Pinye.
Ah.
Ulikuwa exposed to entertainment.
Bro, nilikuwa kusema kweli nao nilikuwa exposed.
Eh.
Basi sasa sikuwa najua ni nini nadai.
Mm.
Nikaenda kwa msee fulani hapo pilot, niko na msee ako na do. Kasema nataka kuwa pilot. So all through class 8 mpaka nikiingia form 1 bado nadai kuwa pilot. Sasa niingia form 1 nione physics. Literally term 1, term 1.
Just kidding.
Ile grade nilipata ya physics nilijua hapa siwezi.
Possible.
Imeenda.
So kutoka form 1 mpaka form 3 sina career. But bado nachocha madhe, oh, pilot, captain.
Mm.
Sa form
Of course hiyo time tulikuwa tu tunataka kuwa pilot, doctor, sijui nini.
doctor, surgeon.
Lawyer.
Basi.
Yeah.
Sasa ila sikia tu mtu anataka kuwa daktari, anambia wewe,
All the best.
Content sahi watu wanasema I wanna be a content creator.
all the best bro. Oh yeah, cause
Yeah, that's true.
Si ndio?
Yeah.
they are seeing the other side of it. So mimi sikuwa najua. So Minishi sasa tukiwa kwa gari ndo akasema, you know, I'll be doing my masters in film. Kauliza, umesema film?
Film.
Wala. So unaweza do hii kitu hii. Nikarudi ninaambia madhe mimi nitaka kufanya broadcast journalism nini nini. Kuna kijana amefiat. But anyway, sasa tuko tu penye tuko.
Sahi una get high tu.
Bado
Pilot.
Aya, umeintroduce drama chuo yenu.
Tumeintroduce drama, tumeintroduce tukaenda nini? Sasa journalism inadu poa. Alafu tukakuwa na cultural. Kwenda cultural nikakuwa second runners up soloist. Hiyo nilinyongwa sauti hata sijui alinipatiaje, maybe because of the performance, because unajua saa mi nilikuwa tu performer.
How you delivered.
And then from hapo sasa sikumaliza high school, nilitoka shule on Friday, alafu on Saturday nilikuwa Central Park natafuta place pa kuact.
Hey.
Nilikuwa sijui, nilikuwa tu naitaka hivyo sana.
Ulikuwa unataka hiyo shit bro.
Nikaenda, mwenye aliniintroduce by the time ni tattoo artist anaitwa Raj. Alinipeleka na best yangu anaitwa Kate. Yeye aliquit. Kate aliquit. Mi nikaendelea, nikaingia set books of course, group fulani inaitwa Student. Tulipelekwa Kisii, tuliteseka.
Oh, ya ma set books ya masijui
Wewe. My first salary nilipewa 3 so. Na sasa hiyo tumeenda huko sijui siku ngapi.
na unafaa kudoze udishi.
Na unafaa udoze, umeambia mzazi ati umeenda kuact.
So anajua unakanjwa.
My G, tulitesekanga huko mbaya sana. But
300 per
for the whole nini?
Hiyo event yote.
The whole, so nikawa umepewa tuseme 50 bob, 50 bob per show ama.
Una manage hiyo 3 so Kisii.
Wow.
But mnapewa transport though?
Uko huko ndani Kisii na nani? Ama ya kumove.
No, like kutoka Nairobi.
to get there.
Yeah, of course producer na wachukua, lakini kwani tuliachwa huko mara ngapi? Mi niliachwa Wajir.
Bro, umekapitia.
Nimekapitia, niliachwa Wajir. Kuna boys alituchukua akatupeleka set books tu bado. Wajir akasema we are going to perform. Kufika huko sijui nini imehappen, sijui ana mashule ama what happened. Si alitutoka.
So hakuna hata bali mliperform.
Tuliperform but akatutoka after hapo.
Yeah.
Watu wa setbook wana relate, hizi vitu zi happen. So tulibaki Wajir, alafu siku tunafaa kutravel tunaambiwa gari imebomiwa. Like kulikuwa na wow.
I don't mean to.
Brav.
What?
Like for real, for real.
For real, for real.
Gari yenye mlikuja nayo
Cause so unajua hiyo time story na Alshabab ilikuwa imeshika sana, eh.
ilikuwa crazy, yeah.
So mkidai kutravel ni manini wanawachukua.
Au majeshi wa huko. So mnatumia hizo ma Land Rover zao.
Oh, Wajir. Okay.
Tulikuwa kwa Wajir huko ndani. So yenye ilikuwa tuende nayo tunaambiwa ilikanyaga hizi ma zinaitwa nini? Whatever.
Mine.
Time, my, hiyo.
Mine, what, yeah.
Unaijua, hadi mimi naijua.
Ilikanyaga. Yeah, naijua.
Nini?
Mine bombs, I think.
Yeah. No?
Mine bombs.
Yeah.
Uko sure?
Wewe wataijua. Si unajua ile kitu unakanyaga alafu kwa movie hawataki kuachilia.
Ina basi hiyo.
Eh, hiyo.
Hiyo alafu mse wetu mwenye alitupeleka huko alishikangwa. So si tukatafuta venye tunarudi Nairobi, tukapigia wazazi. Unaona hizo basi za Garissa, tulikanga hapo katikati kama ma convict. So mkifika hapo chini, 'cause you just wanna get home.
Down. Bro,
Yeah.
Kwenye huko ni kubaya.
oi. Yenyewe sahii tu wewe unafaa kuact mpaka mwisho wewe.
Mi hata hii ndio first love juu vitu nimepitia. But finally tulifika Nairobi, and then from there ndo nikasema I wanna do this thing professionally. Sitaki hizi ma mchezo mchezo.
Kuachwa Wajir huko zae.
Ndo nikajoin sasa like a proper traveling theater group. Nikaanza na Mabingwa, nikaenda Fanaka, alafu nikamaliza na Jicho 4. This is like a three best setbook groups. Sasa hapo at least ikani shape shape. Si ndo nikatoka hapo because I wanted more. Nilikuwa tu nataka kugrow, kuingia kwa screen. Nikaingia, nikaenda hapo theater pia tukateseka kiasi. Nikaa hakuna mtu mzuri by the way huku chini. Huku chini hakuna watu wazuri. Kateseka kidogo, but mlango zikafunguka, nikaanza kujua industry na wakaje, public shows. Yeah, then I got into it. So from hapo ndio nika change. At least nikaanza kumonopolize this shit.
Yeah.
Hiyo kukakona hiyo switch, nikaanza sasa kuifanya professionally. So now I'm in my fourth year professionally.
Oh, nice. Aya, taturudi huku manze.
Rudi side ingine.
Shedi. Shedi wewe. Shedi ameniacha mbaya lakini get well soon, bro.
Pole sana.
Aya, Anchi.
Yes.
Na feel nageuka tu hivi hivi tu.
No.
So
Abundance.
Enjoy.
aya, in managing people and managing creatives, do you select, because now at well naweza kujibia, but umesema you're only doing music before, now you're doing film.
Yeah.
Is kuna venye huwa una select the kind of creatives you want to work with?
100%.
How?
Vibes.
Oh, okay.
Yeah. So like I have my eye right now on Faiz.
I'm seeing, nimekuwa nikicheki. By the way, for real nimekuwa nikicheki.
Yeah, heavily. That's why even right now namskiza kabisa, because this is what I do. I sit down with you, maybe like an hour, 2 hours. I invite you in my space where I have power. Shiko is here, she can tell you.
Oh, brother, any jokes?
Ni true.
Shiko ako hapa.
Shiko is here. His favorite.
Yeah. Ah, nimesema sikuje saa hii juu sikuwa nimejipanga nini. Kuje nikiwa haircut, nguo sijamuomba.
Haircut, nini. Clean. Okay.
Msee alikuwa nipe nguo leo, aliniambia ameziosha.
Okay.
So next time.
Next time. Next week.
Yeah, next week, next week.
Na relate, na relate.
Yeah. So I invite you.
Na relate.
I invite you into my space and I allow you to talk. Yeah. Give me all those type of stories. And then I think I'm a good reader of energy. Yeah. There's a lot of people I've turned down. Many.
Wala.
Sana.
Wow.
Not because I have something against you, but I just don't feel we align, because by the time I manage you, I get so deep into your life, even your personal life, that if you don't trust me, we can't grow.
The vibe.
Juu lazima unitrust na your talent yako, and your talent is your everything.
Because when you come,
And even for the people who I manage now, it's taken some time for us to warm up to each other. I lewe that I'm not trying to steal anything from you.
you're a safe space.
Yeah, the goal here is to build, to build.
True.
Of course, we must make money.
Yeah, we have to, man. We have to.
Yeah, but the main goal is to build the talent and just build your brand into something that's ready for export anytime.
Because right now, kwa industry imekuwa, it's been a, kwa hii like entertainment industries, it's abroad. Kila mtu ni creative. Juzi nacheki kuna demo OnlyFans hapo anaitwa Chelsea Ndirangu. Mpaka nilikuwa unaweza manage demo wa OnlyFans like walai.
Why not? Si ni talent.
Bora ganji.
Ni talent. Bora talent.
Bora talent.
Talent ya msako OnlyFans ni?
Bora talent. In fact, I have somebody who,
Eh?
Talent ni?
Ngoja acha aseme kwanza nitakwambia.
Oh, pole, eh?
sorry, I have someone who is going to be onboarded to Creative Catalyst, and one of the things she does is OnlyFans, Kenyan.
Tuambie alafu tutabip.
Z.
Please tu.
Z.
Sawa, tutajua tu, nitacheki.
But anatoka as a ana come out as a DJ.
Mimi najua hao mademu wote wa OnlyFans. Ni dem. Wow. Ulikuwa unauliza nini kuhusu Only?
Achana nayo. Achana nayo.
It's okay.
Acha nimuone. Hii hata mimi niko excited.
Cause bro, only Unaweza date dem ako kwa OnlyFans? Niliuliza Bugi hii swali last time. Sasa sikumbuki alijibuaje. Si unajua OnlyFans kazi wanafanya?
Najua, lakini sasa akiniambia hiyo siku ya kwanza ako huko, haiwezi unless nimjue sasa vizuri.
Wacha nikuulize though. You've said umemwambia unajua vile au fanya OnlyFans au fanya nini?
Oh, well, by the OnlyFans is a broad, it's a broad page. So like, but people have sexualized it.
Yeah.
But kuna wase unaweza ingia tu OnlyFans kama mimi niweke sauti yangu hapo, huku nalipa kusikia sauti yangu.
Sauti yako iko huko.
Juu ni sexy, how?
I mean, nasema tu kuna watu wanaekanga miguu, watu wanaweza eka vidole.
Toes.
Sikuwa najua.
But sasa sahii kuna watu wanapiga shughuli zingine poa poa huko na iko na, me I won't lie, hiyo kitu iko na do. It has, because I know one anaishi, because I work at Two Rivers, na Two Rivers kuna apartments, nyumba. Wewe unadhani mtu anaishi Two Rivers kwa mall ndani ni rent kidogo? Like, that's crazy.
Yeah. They make decent money.
But haya,
Wacha niangalie hiyo career basi.
cheki bro, mi naweza kuplug nini nini.
Sawa sawa.
Kwanza ina entail mpaka actors.
Yeah. Juu naweza nini?
Unaweza ingia hiyo role.
Naweza mon vizuri sana kwa screen zenu.
Ah, so aya, sahi life yako imechange ama ina change through the minute Volume ilitokea?
Ilisha change. The minute niliingia Netflix Family na Sincerely Daisy.
Oh, okay, that's
Oh, this is my second one on Netflix.
wow. Okay, sikuwa najua hiyo.
Yeah.
I've been meaning to watch Sincerely, but Sincerely sina sijapata hiyo.
Oh, nani?
But anyway, so acha kwanza ni connect. Wewe ndio ulitafuta Netflix ama ni production team?
Zi. Ni production team, Primary Pictures.
Oh, alafu wewe like,
Yeah. You want to know the relation?
yeah, I want to know how Creative Catalyst got their brands and creatives into working with them.
Okay.
Who went to who? Like hizo tu.
Okay. So I'll start with Boogie. Boogie was called to send in an audition tape. And at that time, I'd already started managing him. So it had nothing to do with me. They wanted Boogie as a talent. For me, that was my first experience managing a project like that. So that's how Creative was involved. I met Shiko at the audition for Volume when she was auditioning for Ivy.
Volume.
That's the first time like we had a decent interaction.
Connection.
Yeah. And then after that is when I started to manage her. But then I managed the project on her behalf. So Tosh, who's the director of the show and the boss at Primary Pictures, is a friend of mine from before. But these guys being on Volume had nothing to do with me.
Nothing to do with you.
Yeah, that is purely their own talent, their own everything.
Because msee anaweza kutafuta kwa manze, Anchi, mimi nakuwa actor mzii.
Yeah, watu wananiambia congratulations. You think I'll say no? Thank you.
Thank you guys.
Thank you.
Like, Netflix is not easy.
Yeah, I appreciate. Yeah.
Kuwapata sio rahisi.
Exactly. Yeah.
So how is it working with like a big brand? Like, bro, mimi naongea on behalf of wase, like Netflix ina operate? Ni Netflix wanakam wanawashow ndo hii ganji, tengenezeni kitu, ama ni nyinyi kama production mnaenda kwa Netflix mnasema tuko na movie?
But huyo si production. Sawa hivyo.
Like sasa a production team yenye iko na nyinyi ndani ama
So
Wana pitch.
mna pitch kwa Netflix?
Netflix hawezi come kwa actor wakwambie ndo hii ganji enda unini, unless tu umejenga brand yako, so unajua huko ndo tunaelekea.
Be crazy.
But what happens now ni kuna production companies kama Primary Pictures, Philip Production, Zebra. So hao ndio upitch project, alafu Netflix inachukua. So si Netflix ikishachukua, production inaanza. So now that's pre-production, the script, kutafuta actors, nini nini, and sasa that's where we have casting call. So ndo sisi tuna apply kazi. So auditions, nini nini, first round, second, third, hadi ile time utachukuliwa. Inakwanga process. And then from there ndio una get to now the production bit. So production bit, no, lazima msaini hizo macontract manini, ukandamizwe kandamizwe hapo kidogo, pesa yako ikatwe hivi nini, ufanyiwe hizi vitu zote.
Hivi.
Alafu sasa si unaingia kwa production yenyewe, ndo mna shoot ni nini, mnamaliza, and then Probably kazi yako ishangi hapo of course kuna hizi ma ADR.
ADR nini?
ADR ni unaona kama kwa ukiwatch cinema, some say editor akiedit alafu anasikia sound haiko poa, so unaitwa kwa studio, una watch,
Oh, una voice over.
Retake.
umeita voice over, tuseme tuende tu nayo.
Wacha tuseme hivyo. But explain tu basi nisidanganye watu hapa.
Yeah. Inaitwa ADR kwa film. It's called ADR.
Oh.
So unaitwa, una watch, una voice. Sasa yeah, hivyo hiyo ndio hierarchy.
Okay. So mi niko na production. Nimekuta Netflix. Nitatoaje do kwa Netflix na mi ndo nimewakuta?
So unaona ukiwakuta na project, si you, of course kuna pitch deck, unaenda unawapitchia, na kwa pitch yako iko na budget. Tuseme project yako unataka ni budget yake ni 10M ama 20, whatever amount. Alafu sasa si of course wata verify, alafu wakupe hiyo do.
Oh, so do inakam.
Do ina,
Okay.
of course ndio maana mnaenda mna shoot.
Cheki sasa.
Ni venye so far Netflix bado haija commission. Unaona venye sasa unaonanga a Netflix original nini.
Production.
So hiyo ni Netflix imecommission hiyo project.
Oh.
But sasa so sisi huku we are still selling the projects to them. So ndio maana tuna push project ka volume ka nini, ndio sasa Netflix icome in on board fully.
Fully.
Fully. Okay.
Yeah.
Na nimepata hii nikana nyinyi hapa pia mimi brand yangu inapanda.
You know.
Eh.
Bei ongea na manager hapo, tuna change rate card. So aya ume cause acha nisiseme hiyo cause umepewa role ya Castro ama yeah, ulipatiwa role ya Castro. Tuambie, like take us through, ulikuwa wapi nini?
So interestingly, Sincerely Daisy ndo imeniletea Castro. Yeah, by the way, thinking about it, because mi napenda theater sana, 'cause hapo ndio
Kama uliketi chini Wajir bro.
yo bro.
Noma.
Imekuwa tu first love. So if I'm not doing anything, mabesha zangu hadi waliniita theater rat, 'cause mi huenda theater, 'cause sitakangi pia kukaa kasi do shit. So nimeenda theater siku fulani, nimeenda tu kusteam off, ilipata kaa hizo time zenye things are bad, uko tu like sasa huku unaenda wapi na hii kitu. Nimeenda hapo kuna dem fulani anaitwa Alicia, shout out to Alicia, place tu wako. Sasa amekuja hapo kufan girl, ati I saw you in Sincerely Daisy. Mi sikwangi snob, twende sawa.
Twende nayo.
Na alikuwa anakaa fiti bro. Kolega, ehe. Tumebond, tumebond, tumebond. Kidogo kidogo ananiambia, so would you mind kunisaidia ku audition? I'm like, okay, siwezi kataa.
Oh.
So like, sawa, twende. Hadi nikampeleka place anaweza, anajua, anaweza place ka room, tunakuanga na room siko KNT. So si amenipea script. Audition chenye anadu, audition role anataka ni Tanya. So Tanya ako na Benja.
Yeah.
So nikamfanyia Benja yeye akidu Tanya.
Tanya.
Hadi alafu she was so new, so hakuwa anajua venye hizi vitu zinaenda. So being the good man that I am, nikamtake through everything, nini nini. Alafu after nimemaliza nikaona, okay, hii character inakaa interesting. Nikamwambia, hebu send me the whole brief. Kuna
Wait, mnatumiangwa ndo audition role. Unapeangwa script hiyo? Oh, unapewa tu.
Zi, kuna character bible.
Oh.
So watasema we are looking for a tall, sijui nini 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 nini. By the casting directors wanafaa change on this one. Sijui are looking for handsome, sijui nini, bruh. Sijui beautiful.
Hiyo ni relative. Eh.
Yeah.
Unasoma tu hapo, unasoma handsome, unaangalia kioo,
Una
That's me.
unasema hii role siwezi.
you know, So yeah, of course they need to work on that.
Oh yeah.
So that is how niliona brief ya Benja. Alafu after alinitumia yote nikaona Benja na Castro. Nikasoma Castro hivi, nikaona huyu boys anakam interesting. Immediately nilienda home. Nikafika hivi home, nikatuma audition tape. Na ujue hiyo time walikuwa shafanya fanya, walikuwa sha audition audition. So naona tu venye wewe upiga tu kitu ile unapa twende twende.
Kasema ka
Na nikamwambia nitumie namba. Namba ni nani? Brian Robert. Nikatuma audition tape mbio sana. The next thing naulizwa we ni nani? Nikasema bas.
washa cheki.
Bas, this one hii imeenda, hii ni kama niko nayo. So from hapo si ndio nikaenda Nikaenda nini, of course from ukishapita the first level, you're being given more information about the character.
About the character.
Unapewa hadi slide fulani, so unapewa like actual script usome sasa lines za huyo msee. So si hapo nikaenda saa prepared fully, nimevaa costume na katu Castro, nimeenda hadi na vibe za Castro, saa Skyfaiz. Nikaenda huko, I did my shit, nikadeserve role.
Ile kuna stuff ulipost gram ya we ni malaya.
That was bas hizo.
Hizo ndo lines uli audition nazo. Ilikuwa like, was it your line ama ulipewa?
No, hizo ni lines, ilikuwa lines za Castro. Like, nilikuwa nasoma script.
Oh.
Shout out to Amina Hussein, huyo ndio nakwanga msee wangu auditions ever. Unaona ule msee wa Kismat. So audition nikiwa nayo, hata kuwe wapi, tusiupigana tu simu, "Amina, niko na hii, come to audition." Alafu Amina alikuwa kwa pilot ya Volume, so alikuwa ana understand Castro ni nani, nitty-gritties.
The nitty-gritties.
So sasa akanichanua, akaniambia huyu msee anakaka hivi, anakaka hivi, ndo nikatumanga hiyo audition tape na nikadeserve.
Wanazitanga hivyo. Ah, okay. Ni wawili. Huu umesema ku get into character, na pia wewe Anchi, in a way kuna venye you get into character, like not like character character, but una, how do you like, because you're so into people's lives, just venye umesema,
For lack of a better term.
for lack of a better term, how do you come back to what Anchi does?
Yeah.
Because most of the things you do is like una manage Castro atakuwa, Faiz atakuwa wapi, Bugi anafaa kufanya nini. Unacheki si vitu, kuna saa unaweza saa watu wako una sukari kwa nyumba, unarudi usiku unasema wa Anchi ana sukari. Unajitwangaje kwa hizo situations? Unajipea time hata una feel free because you also have a son.
Yeah.
How do you balance everything?
That's so interesting. They are part of my lives. My talents are like also my kids. Yeah. Of course, I gave more priority to my son. He's also more demanding. Sometimes they're more demanding than him, actually. But I also do a lot of therapy because what happens is when you manage talent, you're also a therapist. You're a mom, you're a friend, you're a best friend. They come to you with everything. So sometimes najipata, I'm carrying the burden of, right now I manage 8 people, 360, like wholesomely. And I carry a lot of everything because what I'm trying to do is, let me give an example of Faiz. Yeah, we are coming to an interview today. I know last night, and this is just off the top, I know last night maybe, yeah, maybe he broke up with his babe last night.
Yeah. Hypothetically speaking.
God forbid.
Lakini tuko na interview sahi. My role there is to bring him back.
Back.
Juu anaweza choma kwa hiyo interview. And luckily for like actors, they can act. It's easy for me to tell him, yo, snap into it.
Yeah.
Kwa mziki, I think sometimes it shows.
Alafu kama anze kuimba.
Anze kuimba kuhusu hiyo heartbreak sasa.
Jana usiku.
But that's really good. That's something we, because like, I don't know if it's okay to say this, but okay, let me not mention names. The other day, a friend of ours lost his mom, a musician, and juzi tulikuwa naye kwa studio.
Oh yeah.
The music ni amazing. You know what I mean? So they use the emotion to do the same.
The emotions.
Also this morning, Shiko was talking on a KBC interview, and she said she had to kind of like tap into sadness and whatnot to be able to bring out the character of Ivy properly. So it's very similar. So my work is to de-roll them. I de-roll myself using therapy and breaks when I can.
Na kimoja.
Yeah. But to be honest, nasuffer.
I know, man.
Unateseka.
Unateseka huku nje.
Nimechoka mbaya. Like I've been tired for 1 year. I won't even lie. So what I'm trying to do around that is nimeshikana na wife wa BN, also the manager, and we want to create a syllabus to build talent managers. Yeah, because we need many. I can't do it myself. And I don't trust a lot of people. I want them to learn exactly how me I do it.
Yeah. Then they do.
Yeah, because I have a lot of success stories. So, I mean,
What inaitwaje? Limit zako kwa talent, like Limit zako kwa kumanage talent inafika ngapi unasema, "Okay, sasa hapa siwezi mwambia usitumie pesa zako hivi"? Ama pia uko na hiyo, do you have
Deep, all the way in. Yeah.
So uko na M-Pesa pin za wase?
Z.
Oh.
Some niko na ya Boogie. I think I probably have Shiko's. The ones I've been with for some time. That's what I was saying. They have to trust me. Yeah, for me to be your manager, you need to be able to trust me. I'm always with their phones. I have their passwords for their phones, and not to go into their stuff. But that's what I'm saying even about like training managers. If you don't have that etiquette, it's so easy for me to go into Boogie's phone.
Achana nayo.
Nitafute, sijui ka Boogie anafanyanga nudes, but nitafute nudes. Nikuwe tu nazo kwa phone yangu for a rainy day. It's very easy for me to do that, but I don't.
Wa, noma sana. Haya, wewe.
Limits gani?
Wewe kama actor, uko na limits za role unaweza piga? Kama ulipiga Castro, bro. Wait, relatives wako wamewatch?
Unaniset. My bro alikuwa the first person kuwatch Volume. Venye tu ili premiere hivi akanicall.
Achana na bro. Bro akicheki ukipiga kimoja hana shida.
Sasa unaona 25th, of course madhe, niko na masista wawili walikam kejani. Sasa mimi nimekuja, sikuwa nimeingia hivi, sister yangu wanted to watch Volume so badly. So sister yangu ameweka, ana watch, nikaingia napata madhe ako hapo pia yeye. Unajua ko zile za ana watch lakini ako kwa simu ana watch.
Ah, tumia simu.
Bro, kuna scene ikafika. Nasikia tu Castro ako matiti. Nilitoka nje. Nilitoka tu nje nikaenda nikatulia kwanza, scene zikaisha, alafu nikaita madhangu. So juu sikuwa nataka, sitaka aone Castro nikiwa hapo. So nikamwambia tu afanye aje na kupatia hizi ma signings nini nini, utaenda watch Volume ukiwa tu time yako, time yenye siko hapo. Ma cousins wangu, niko na ma cousins wadogo wenye pia ufollow kazi yangu. So hao mpaka sahii sijaenda kwao cause every time mi huenda si watch my latest work.
Wanataka ku
So hao baacha wa grow grow ama wajiwatchie juu
Same bro, hadi mimi venye Volume ilitoka tulikuwa na nephew wangu hapo. Juu nilikuwa na hiyo hint, nilikuwa nimecheki trailer. So sijui penye mechi inaanzia.
Inaanzia
Kaambia, "Wewe, ingia bedroom."
enda.
Ati, "Hapana, si ulikuwa na mse." Ah, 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 ah.
Enda. Enda bedroom.
Bye.
Bedroom very fast.
Exactly.
Wow. Kwanza niko na like kwa hizo sex scenes za huko ulikuwa behind the scene?
You're not allowed. You're not allowed.
Yeah.
Actually, professionally, unaona actor akiwa na scenes kama hizo, you're supposed to be given an intimacy coach mwenye anawa take through. Unajua kukiss mtu hata ujui. Si rahisi bro.
Hey, unafunzwa mechi.
Unafunzwa mechi. Kwa hivyo acha nikwambie. Wewe sasa wewe upewe scene na nani? Hawa tu umetajataja hapa wote.
Shiko, Tanasha.
Oh.
Bas.
Shiko, eka Shiko.
Unajua saa zingine labda hata character hayuko into Shiko.
Yeah.
So kuna venye
Ah, itakuwa ngumu sana.
unaona?
Itakuwa ngumu sana, director.
Exactly. Utasema tu niachieni,
Director,
Take it again.
niachieni.
tuanze tena.
Hata mimi nakwanga nimejiambia kuna of course wale actors naangalianga hivi nasema ile siku nitapewa na yeye scene hivi. Nitasema niachieni,
Please.
I got this.
tokeni nje niache.
Coach, thanks.
But now kuna hiyo training, that is what makes an actor, that is what, hiyo ndo saa utaitwa professional actor, because lazima mbond, lazima mkuwe taken through. Hata Nyokabi akifanya Chaguo alikuwa na a lot of scenes ka hizo, they had to be taken through hizo vitu kama hizo, so ndio uunderstand. Unaona emotions za wasee, alafu unajua acting in real life, emotions za wasee ziuvary. Kuna venye nitakukiss inatel kama anakutaka, ni intention ni gani. So hizo details you have to hack them. We utaenda ulambane uso mzima hapo.
Imagine sasa, imagine hapo Shiko na kwa script sasa character ya Shiko, but Shiko anaambiwa amake out na mimi. Alafu sasa mi character yangu haitaki.
Haitaki hiyo form.
Mimi naweza kubali kwanza scene moja, ambie
Nipatieni kwanza.
moja tu bas, director.
Sasa after your scene you're fired. Unaenda tu home.
Aha, so unapewangwa coach nini?
Sasa hizo ndo vitu zenye bado hatuna, but so far ni hizo ndo vitu saa actors tuna Tuna
You've gone.
You're confusing the boys.
she's gone. Yeah.
Oh my God.
Bye.
Bye bye.
Bye bye. I love you. Oh.
Bye.
Anyway.
Ni hivyo. Yeah, so hizo ndo vitu zenye, hizo ndo standards sasa tunaenda ndio actors wasikuwe exploited for. Huku ni wapi?
Hey, wow.
Kuniwa.
So hizo ndio levels zenye tunaenda sahi. Kama sahi mi nikipewa hizo scenes, najua that's a different contract, 'cause najua very soon mtaanza kuona haga yangu kwa hizi mascreen zenu, najua.
Yeah.
Forward, fast forward hapo.
So hiyo ni contract ingine tena lazima hizo ndio vitu.
Oh, your contract na kama do.
That's sasa hiyo ndio do, it's more money.
Eh.
Kama nafaa kuonyesha nini hizo, nafaa kufanya nikona bora tu niko na scenes kaa hizo, hiyo contract yangu ni different.
Yeah.
Oh, okay.
Yeah.
Sahi mademu wameja kwa DM nini, pussy game yako imechange.
Bra. Ama dem by then nikiwa kondoni.
Ati pussy game.
No, like paka, like unataka ya brown, ya black, nini.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Sasa ncha na repeat, nataka
Anataka tu kunini hiyo kitu.
kunichomea rada.
Na highlight.
Nakwambia sahii ama dem nikiwasikiza wanaweza heighten body count yangu mbaya, wanaweza ipeleka huko juu, 'cause I don't know, mademu wajuu kukatiana.
Salimie bro.
Wachie tu maboy hiyo madem, achieni tu maboy, huh?
'Cause Anchi unataka kusemaje?
Ati hatujui.
Azizi.
Well.
I think ni age group.
Oh.
Okay.
Yeah.
Okay.
Us older babes, we know our thing.
Yeah.
Yeah.
Mesikia,
Yo, unaona
Yeah, grown,
mmeadvisiwa.
Anchi anataka president, unadhani hajui game plan
mature.
Hey, ala la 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 la.
wewe. Yako na game plan.
He has no idea.
But I feel na agree tunasema cause I think all my babes wenye si generation wamezoea kukatiwa sana.
Hey.
Yeah, I think so too.
So mpaka sasa msee akitaka kuwakatia, like akitaka kukatia wasee ama akitaka kukatia boy, ana feel ni sexual tu, like so anakama hapo anakushikashika nini, ambia bro mi sitaki, ni buy popcorns nini.
'Cause yeah, yani ye atafikiria bedhe kukatia ni ina going from sikujui to sexual.
Yeah.
Real quick.
Hii journey ya katikati hii urukwa tu, hiyo process haikuangi.
Haiko.
Atakuonyesha venye ni mrembo.
Mi kwanza I think hiyo journey ya katikati ndo inanimalizanga.
But I feel like also the guys have put girls in that box.
Really?
Yeah, because that's what you want. That's what they're going to give you.
But that's what girls think we want.
No, because that's how you've projected it for a long time. When a girl puts it like, this one is giving me wife material and we get married. Nini. No, I'm just trying to be your girl. There's nothing wrong with making breakfast. The other day I was talking to Boogie. Akaniambia, I was telling him about a certain experience of mine with some guy and how I woke up, made breakfast, nini, nini, nini. And he was so shocked. He said, guy, si tukiwa benda na Driski, ati lazima tuchangie ma sausage na manini na tuzipike. I said, sorry?
Yeah.
Walai.
But you see, that's the difference with me as a traditional babe. Like, man in the kitchen, yeah, babe.
Okay. Hiyo ni authentic
Umesema kienyeji kitu.
Yeah. Kienyeji. That's the real kienyeji.
kienyeji Pro Max.
Juu kienyeji pia iko na many meanings, oh?
Yeah. Well, like, but yako sasa ni original.
Juu original, OG.
Si unajua kuna kienyeji ya sura mbaya?
Kienyeji wa ushago, ushago, ghetto.
But sasa wewe ni kienyeji babi.
Okay, I see.
Uko na hiyo experience, yeah.
I like that. Kienyeji babi.
Hiyo ndio title.
Vintage body.
Ehe.
That's me. Hey. Tulikuwa tunasema nini?
Venye kupikiwa sijui nini wewe as a
Yeah, okay, but me, I'm about that life. Yeah, I'm a very traditional babe. Yeah, I want to cook for you, make sure you're okay.
what's your love language?
Quality time.
Oh.
Sasa Mr. President hana time.
Hana time, hana time.
By your time, takuwa sawa. You know, with the president, let me tell you something. Even with these guys, he's probably going to experience it soon. You need like a flower. Mtu anakaa poa next to you, nini, you don't talk much. Hivo. Mi naweza fanya hiyo kitu.
I mean, damn.
When I grow up, I want to be a president.
Naweza do hiyo kitu mbaya.
The future is bright.
We love language yako ni?
Love language yangu ni communication.
That's fair.
Mimi mara ya kwanza nilisikia love language ama mara ya kwanza nilisikia pet peeve. Yeah, what's your pet peeve?
What's your pet peeve? Huh.
Nikanyamaza kwanza watu wengine wajibu, nikasema si ni simple, mimi napenda madogi. Wacha nisikie.
I don't like guys with shaggy. Niko za kwani pet tena
Bruh,
Yeah.
niko pet.
tumeshakuwa pet. But what's going on?
Hey, kafika kwangu nikamwambia mi sinaga pet peeve mimi.
No, Kiwi, I don't have.
Mimi nasonga na kenye iko.
Niko tu sawa.
But I think for men, na nimesema this on some previous episodes, love language yao kuna zenye zinakuanga constant kama quality time hapana. Physical touch.
Yeah.
I think physical touch.
And words of affirmation, men like that a lot. You want to be told, you're so badass, babe.
Well, I do.
You don't want to wake up to that every day.
Oh.
Oh, that's I want.
True, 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 true.
Yeah, it really builds your...
Oh, like, oh, what ufikiria words of affirmation ni I love you.
Yeah, okay, yeah. Yeah. Same.
Oh, any
See, must. I love you ni one of them, but love does not build any relationship. You ni bullshit.
what? Pardon?
Love alone cannot build any relationship.
Uh-huh. Tueleze.
Noted.
Tunaweza love each other. Then, if we're not communicating, like he's saying, if we're not spending time together, if we're not, itakuwa anything.
Oh yeah.
Itakuwa to love. Oh, that's cute. Then,
So aya, speaking of that, sasa tuko kwa love scene nini nini. Tuseme Faiz hapa ako na dem anamsumbua. Kama venye BN akiwa stage sijui wapi kuna dem alikuwa adai kuwine nini.
yeah.
Role yako hapo utadu.
Kuna dem anamsumbua.
Ama dem yake, tuseme dem yake is like,
She's not coming with us. Yeah.
I like that.
Yeah.
you like it?
I like that.
Yeah.
Sasa utashughulikiaje mahitaji zako bro?
Asasi
No.
Wait, akam wapi?
nikishatoka job.
Your place tunaenda job. She cannot be there because ataspoilia huyu talent.
Oh. Wow. Babe. Ukiona tu natembea na Anchie,
Ni different.
Stay away.
jua mambo yako.
The other day we were telling Boogie, Ju, me I tell my talents, there's so many things that can come and spoil for you. Nani vitu ndogo ndogo, very small. And a girlfriend will play the biggest role in making or breaking you. Yeah. So, yani, she will play a really...
Yeah, facts.
If Faiz today decides, I love this girl, ni msumbufu, let's say she gets even pregnant, take your career 2 years backwards from anyone who's at the same level as you, because it changes everything. Now we are not looking for money to build your talent. We are looking for money to take care of Junior. You get the whole focus in a shift.
Oh.
And yet we could have used that money.
To build your brand.
We go to Lagos, we get him auditions out there.
Interviews.
We do interviews, we do media tour, nini hivo.
So, wewe kama manager, like for you to manage a talent, kuna vitu nafaa. Is there, cause ni kama kupitch kitu kwa, una pitch nini sasa?
Or talent.
Tuseme kama kwa talent unamwambia cheki mimi ni Anchie, nataka ni kumanage. So like unanimanage aje?
Then what? Okay.
Una bring nini yenye naona unaweza ni manage?
Yeah. Okay, so the first thing is I work on is the brand. Jumi, there's a certain way I look, I move. If it's easy for someone to say, hey, that guy is being managed by Anchie. Everything has changed about him. Look at his style and aka clean. Nini, nini, nini. So I think that's the first thing. And then, so I bring in brand assets, your artist bio, rate card, ikae poa, ikae amazing. Any external communication that comes from, let's take Faiz as an example, that comes from Faiz has to look and give a certain energy, right? So your bio, your social media, your blah, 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 evil. And then I do, one major thing I do is legal stuff. So looking at contracts, legal.
Eagle, ego, legal. Oh.
We work closely with a lawyer. We run your contracts. I'm badass at negotiating.
Anakaa tu.
Mi ni mgumu sana, but I'm also easy to work with. Yeah. What else do we bring to the table? Just lifestyle change. In a couple of months, I move you. Ka uko living in a certain, I don't know how to say this without it looking bad.
Sema tu ni kama unaishi, yeah.
Kama unaishi below standards zako.
Na si standards zangu, below standards.
Oh, so unafanya msee anafika standards zako. Oh my, that is so nice.
We level you up because you see, there's a confidence you'll have in your bedsitter and there's a confidence you'll have in your 2-bedroom, even or even 1 bedroom.
Hata kuita watu.
Siwezi ita Faiz na watu wengine kwa bedsitter yangu.
Ah, tutafinyana.
Tutafinyana nini moshi. Kuna moshi nini?
Exactly. Hawezi create content poa kwa bedsitter yako.
Kwa bedsitter.
So like even for some artists, when we move from that a certain place you are staying to somewhere else, it's an investment. Yeah, the reason we are moving here is because tumechoose your house, iko na lighting poa, we can shoot all our. You can see now content creators go and hire an Airbnb. We've cut off that cost. You can meet other artists. I want somewhere where I can tell you, yo, leo tuna pull up na kina BN to hang out kwako. Siwezi mleta bedsitter, man. Honestly. Yeah.
Naweza enda niombe nyumba.
With all due, by the way, there's nothing wrong with staying in a bedsitter.
Boys wako.
But
Yeah. But, you know, just to be able to, yes, yeah, bring
Aesthetics.
hadi mtu akitaka kwenda, mtu akisema
in the culture. Yeah.
You know.
kona shughuli, you know. So
So stuff like that.
ndo utoe huyo msee penye yako, does it have to,
Anajitoa, si mimi. We'll give you enough opportunities to make the type of money you need to move.
oh, that's what I wanted to ask.
Yeah, yeah.
So hakuna siku ushaingia kwa mfuko yako utoe, but if you see potential.
Nilipie. I have, yeah. At the bed sitter.
Oh
I'm never going to pay your rent in the place where we move up to, because that means you can't afford it.
yeah, okay.
Yeah. By the time you're moving, we are making sure we know the next 6 months inakaaje. Juu utaki ku level up, alafu urudi. It's so, but even for your own self-respect, you know, how you carry yourself, your confidence, itashuka mbaya and it'll affect your work.
I think it's going to bring me to the next question, adding for all of you. Do you feel like Kenya, acha niseme Kenya, but Kenya being part of it, na Africa, we like to entertain mediocre talents? Well, not, acha nisiziite talents, but mediocre type of content.
Like,
Ha. Kuna msee anaitwa, hiyo nitabip juu tuta. Well, wacheki huyu msee hakuna kitu ana, unamjua?
who's that?
Some guy nitakuonyesha, like hajui kudance. Hizo reason anatry kupull madem as he give, but unacheki tu ase wanamchocha tu, manze wewe nini.
Are still over there.
So huyu msee, I feel like vitu kama hizo zinafanyanga msee ajiwaste.
Yeah, I get you.
Because sasa mimi wenyewe mbona mnichoche, mimi ni handsome, niko hapo nawapiga videos 24 hours kila day, but nikuwabamba tu, hakuna brand deals napata, hakuna management ya maana yenye napata, labda hata msee anakumanage akikuenjoy.
Na
Manze, yaani ukati ule dem, unaona yenyewe ule dem shiko hawezi nikubali, but alakutuma tu.
Yeah. Yeah.
Like, what's your views about it, you guys?
If you ask me, mi respect kwanza msanii akifanya na respect. But sa I'm looking at the longevity of what you're doing. I think pia wewe unafaa uifanye long enough urealize ni ujinga unadu, uupgrade.
No, do. Hey,
So ukiendelea na hiyo ujinga na unaendelea tu na bado unaona, sa hapo ndio nakuweka hapo chini kwenye unafaa ukue. 'Cause hata we ufeel ni kama, 'cause unajua kuna growth. Na sasa pia wewe mwenyewe kaa huoni hiyo growth, then pia wewe kuna kitu mbaya na wewe. So until nitakuona kwanza nione, ehe, pia wewe, I hope unajua unafanya kitu ufala sana, lakini where's the growth? So if there's no growth in what you're doing, hata kama ni ufala, then sasa hapo siwezi kusikiza tena.
Hiyo ni from the artist side, from the talent side.
Yeah. I think those people are necessary kwa industry. Sana.
Kwa nini?
Hata wametupea at least, tumewapea hapa 5 minutes of our time tukiwaongelea.
Yeah. Yeah.
I'll give an example. The other day, Milly wa Jesus na Kabi wa Jesus waka release, sijui ni music video ama
Ngoma, yeah.
Ngoma.
what. And musicians were panicking. Mbona mna panic?
Ai, wali panic.
Yeah. A lot were, you know, you guys are making our industry look bad. Toa yako, please, sweetie.
Neutralize.
Yeah, because we need people like that. It has even shown us that a musician can release a song na apate hizo views zote in no time. Toa yako. I think they are very important for growth. I mean, they can I don't think they're embarrassing us per se, but then the sad thing is now when someone from outside anakama atafute Kenyan music, na hiyo ndio the first thing inatoka.
The first thing anacheki hapo, bah,
Hiyo ndio inani stress, ndio niko, "Oh damn, I wish it wasn't like that." But tuko na watu ka BN, ukisearch hiyo, exactly, yeah, you just say, "Nah, that's the wrong guy, check out this other guy."
kusafisha rada.
So tutoe more BNs, ndio, but they are necessary. All those guys are, all these people build the industry at the end of the day,
Oh, 'cause there's the good and, sitaki kusema evil and the bad side.
yeah.
The good and the gooder.
The good,
Bro, walai kusema ukweli sikuwa na expect nitaona Faiz this very soon.
But he can come back, sindio? Mkwe na
Unataka kurudi?
Siwezi mind.
vibe zenu.
Okay, sawa. What's next from you?
Next for me, kuna sinema ingine na come yenye
Usiongelee sana, anchi yako hapa naweza kupiga kiboko.
siwezi. Nawashow tu. Kuna of course kuna kazi na drop. Kuna kazi pia I'm getting into, so of course there are a lot coming out, but sasa I'm more into the work. Nataka hiyo range grow, hiyo range. So na sahi niko so choosy on the type of roles zenye nataka kudo, 'cause kama unaona sahi venye nisha do bad boy, so sahi hata nikiwa simp siwezi mind, 'cause niko na, as an actor niko na range. Actually before Volume ikam, ilipata kama I was working on specifically my range, so Volume ikakam time poa yenye nadai ku exercise. Ndio maana unaona Castro akona layers, akona levels.
Hapo kwa Castro ndo ukwe hivyo venye Castro wako, ilibidi uhang out na some
Acha nikupe hiyo story. Unaona
Some.
nice, some bad boys, some bad boys.
the moment nilikastiwa, yeah. The moment nilikastiwa, niliuliza Tosh Castro anadai nini, akanipatia the humanity in Castro, nini ana struggle nayo as a human.
So alikuwa, naweza taka kujua kitu alikushow kuhusu Castro.
Aliniambia kitu Castro ako na inferiority complex from venye amegrow, from mabrother zake, from nini, alafu chenye anataka ni superiority, so he'll do anything yenye inamweka hapo juu ikue.
Ndo maana Castro alienda kwa ile basha akakinda zile vitu, alikuwa anataka kuprove point kwa brother yake.
Exactly, 'cause alafu specifically hiyo scene alikuwa anajaribu kushow mabro zake, mini naweza kwa hii biz naweza make dough, naweza kuwa na watu wangu, naweza kuwa cartel. So anadai akuwe na hiyo power fulani. So alafu nika come down to kwa script, Castro ana interact na kina nani, nini nini nini. Nika realize Castro ana interact na wasee wenye wana hang out West, Lavington, nini nini wase. So hiyo time nikaa kila weekend nilikuwa hapa West. Unaona Molis?
Yeah.
Nilikuwa Molis kaa daily.
Wala.
Nilikuwa hapo ndo nilido like most of my research. Kuna watu niko na manamba zao mpaka saa hii wenye wanatakanga tu ni walete drugs. 'Cause hiyo time nilikuwa naenda naambia msee ni aje nauza ni nini nini nini, wewe unaweza taka nini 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 nini.
That's wild.
You know.
Kuna hadi time niliendanga na Smalls after shoot. Smalls akaniambia, "Bro, unajua si wanaweza kufuata tu wanadai hiyo kitu." But hiyo time nilikuwa Castro mode, yani nilikuwa naongelesha wasee tu venye nadai. Hadi nikiprepare for the role, kuna time fulani nimeenda kwetu. Oh, pia nilienda kwetu Mathare, huko ndo nililelewa. There's a specific guy huko mtaani anaitwa Zizu. So Zizu ni mrogio design. So hiyo time niliendanga nikakaa na wao, nikakaa hadi na wale wezi wa mtaa.
So umecheki na kushow, no, like umeona nauliza aliketi na kina nani?
Yeah. Got you.
Nilienda my hometown, nikakaa na wasee, nikapiga nao story. Hadi kuna day fulani nimekaa, kumbe wasee nimekaa nao, kuna mission walitoka the previous night. So wamekaa, so unajua mimi najuana na wao.
Oh.
Na at least najuana na wale wasee wa mtaani mtaani tu. So hasa wanapiga story. Nasikia story niko like, hii story zenye wase wanapiga si safe, tunaweza kujua hapa anytime, anytime.
Anytime.
So ndio ikanipatia hiyo courage ya Castro ya kuingia anywhere, cause ka huo ndio Castro, unaona hawa si ukuwa hivyo. So I had to, hiyo time niliongelesha, actually nilikuwa, unajua sikuwa nimesoma the wider arc ya Castro.
So time mara nimeinteract na wasichana nini nini, kwa script sina hata moja.
Castro hata moja ya dem.
Hata moja hivi naambiwa hakuna, niko like, of course nilisikia vibaya.
Au kusikia vibaya?
Nilikuwa like, ah, guys, come on, huyu boy anakaa ku nini?
Manzejo. Kupata vitu.
Yeah, but nilikam nika understand Castro is all about the business, especially for season 1. It was all about the business.
So kuna season 2. Ooh.
That's where we're going. That's where we're going.
Noma.
So preparation yangu, we had a short time, but nilikuwa nadai ni maximize, nisiache kitu hata moja. So of course, roles next, lazima hiyo bar tena iende juu zaidi.
Kuna aspects una feel umebaki nazo za Castro?
Of course mi nadai kuona Castro akiwa na hiyo power sasa aitumie vizuri na vibaya.
No, like wewe kama Faiz.
Oh, vitu za, oh yeah, nimekuget.
Kuna aspects, kuna some za Castro uko nazo sana kama bado
Of course. No, before ni meet Castro, kuna vitu sikuwa nazo, but sahii kuna vitu nimeborrow from hiyo character, kama kukua tu go-getter, mtu asiai kusimamishia nini nini.
kushow kitu.
So hadi sahii inanisaidia 'cause venye na approach vitu zenye zinaweza niletea do, language ni different. Like huwezi ni hautanisimamisha before ni experience. I have to go get it or not. The worst unaweza niambia ni no. So ni shida yako unajua pia.
Hiyo ni shida yako.
So imenipatia, imeni level up to some extent as a person.
Na hizo magode zote ulivuta kwa set. Hazikushika mpaka una sound lines.
He wants to send this link to his mom, awochi kitu.
Oh.
But anyway, my mom,
Oh, mom, like gode ni makeup, like makeup nyingi huku nini kwa macho.
yeah, ni zile za kupakapaka. But unaona mi huenda na actor, mi huenda na the character, not the actor. So if my character is supposed to be maybe drunk or something, ama ako kwa zone fulani, mi hutaka sana nikuwe kwa hiyo zone. But kama nini actor ayuko kwa hiyo zone, mimi no, kama character ayuko kwa hiyo zone, mi ka Faiz actor siwezi kubali nikuwe kwa hiyo zone 'cause sita deliver. So mi nakwanga na hiyo discipline. Kama character hii scene afai kuwa high on anything, then why should I go in that scene kama niko nini?
No. Okay. Sawa. Anchie. I think
Gode. I've learned a new word.
The nigga for God.
Gode.
majina ni mob, kuna Angwelo nini.
Yeah, these guys can gossip about me now. I don't understand.
Wala.
Kwanza when you speak fast, I don't get it.
Catch up, catch up, catch up.
Yeah.
As we wind up,
Yeah.
ama naona hapo ni 10. Yeah. Tell us like what Creative Catalyst is.
Okay. So Creative Catalyst is a talent management company. That's the basic definition of what we do.
Definition. When your CEO.
Yeah.
Ooh. Ama tuko na mdosi hapa. Cheka cheka hapa.
Mi ndio CEO.
So ni hivyo tu talent.
So we have 8 talents. We have actors, influencers. I only have one musician, but not artist. She's a drummer, Olive Carmen. I feel like if I manage a musician, I have to really do it differently because that's the one I've done for the longest time. Na feel nataka, natafuta project, natafuta mtu young mwenye naeza control.
Tukupe, mimi naweza kupea Shedi.
Vaa hivi, dress hivi, ukienda kwa interview, because you can train someone.
Mimi
Sing like this. Bien ndio ataandika song zako na melody. Huyu atakuonyesha kurap hivyo.
naweza kupea project hapa, ana getting hapa anaitwa Shedi Freeman.
Amenitumia links zake za muziki.
Umesikia? Aya.
Nataka dem though.
Sasa unajua Anchie anatafuta energy.
Unataka dem?
Yeah.
Shedi, tutakubadilisha. Lazima tupate hii bag.
Them.
Kunaitwa them.
Them.
Ukienda perform na Anchie una perform ka dem, alafu ukirudi huku
You're a
Boys.
unapiga ka Shedi Freeman.
G. Juu I feel like atuna, we don't have that here. We need a female, strong, black, sexy.
Hapo kwa sexy kwanza. Hapo. Anyway, any last words for you guys as we wind up? Wewe.
Any
Napendanga before style yako inakuanga very different. I like, napendanga style yako sana, inakaa sijui nitaisemaje, vintage hivi, African hadi mabeads unadunganga, like Ni nini imekuinspire from ni kutoka ukiwa mdogo ama
yeah. Sure. Mupiga luku kutoka way back. Na nilikuwa nimeambia mabeshte zangu, nilikuwa nimewaona nikawaambia wasi ile siku bag itajipa vizuri.
ulikuwa umewawarn wata?
It's on.
Hii, mtajua. So kuna wase wameanza kunipatia hizo feedbacks. So my style is very experimental. Sipendi kukaa kwa hiyo curve ya ati ya zamani unafaa kufanya nguo zako zinafaa kukaa hivi. So mi hupenda kuexperiment look yangu na venye na feel, venye nataka. Hiyo kitu yenye naona mbona nikiambiwa nisivae, mbona nisivae, na nikivaa naweza feel bado.
So
Bora najua mi ni nani.
style yako iko na limits kama unaweza dunga?
Z. Alikam Citizen 10 over 10, nipples out.
I saw, nilicheki hapo
National TV. Me, I love it.
That's the style.
kichwa una ukajua wenyewe una deal
Yeah, hapo ndio ni
Si ni mi
na
I'm like, I want this one.
nimeivaa. You know.
Yeah.
lakini nikiwapigia story ya mwisho si anyway, si story ni it's wanazitangaje, ni kaa puzzle ama what will you do?
Tupigie.
So kuna msee ako kwa gari, ametoka Dunda Saturday usiku, anaingia sasa kwake Sunday asubuhi, na ako na bibi na watoto. So akikam akasema acha apitie kwa mall achukue vitu mbili, 1 2 1 2, alafu actually acha aseme kwa mall achukue 1 2 1 2, alafu aingie kwa gari aende. So akiwa kwa gari akaonana na dem fulani best, like they live in the same neighborhood. Akamwambia, "Oh, by the way, saju tunaendanisha like the same road, twende nitakudrop, alafu nini nini."
Oh Lord. Yeah.
Udem akasema sawa, akaingia akaketi mbele. Boys akapark gari yake, akaingia kwa mall, akabuy vitu nini. Sasa akiwa kwa mall, udem akapatana na best yake dem, akamwambia, "Oh, actually si tunaishi base moja, twende, nani atatudrop,
Twende.
And to drop.
ruka tu hapo nyuma."
Oh God.
Dem akaruka nyuma, kuruka nyuma akazima ile, amelala mpaka hivi kwa kiti yote.
Oh.
Oh, boys amerudi, I think ako amebuy vitu nzito, akaeka tu hapo vitu amebuy, akaingia kwa gari, akadrive off, akaenda. So akadrop huo dem. Huo dem naye juu alikuwa hadi yeye maji amechoka tu, kitu anadai tu ni kushuka ingie kwa nyumba, akasahau ako na beshte yake hapa nyuma.
Ah, yeah.
Yeah.
Akashukishwa huo boy, akaproceed kwa nyumba, akaingia kwa nyumba vizuri, akapark gari, akuangalia nyuma ule dem amedozi ama nini, akafunga dirisha zote nini, akafunga gari, akaingia kwa nyumba, akadozi.
Oh no.
Sasa Sunday asubuhi bibi akaamka, akaona huyu boy juu jana alikuwa sherehe, acha tutapiga, hatutaenda naye church leo, acha tutaenda tu na watoi.
La, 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 la. Hey, the stakes are getting higher.
Akachukua funguo za gari yake, akaacha kwanza ya bibi yake, akachukua saa za mzee wake, akaenda kwa gari, akafungua gari.
Amepatana na maiti.
Kufungua hivi, watoi kwanza wanashangaa, huo dem saa juu ya joto ya gari amesweat, ametoa hadi bra nini, so ni kama
Eh, ameswear.
Ooh.
amejiachilia tu hivi.
Oh my God.
Bibi yake ameona mse Castro, bibi yako amekuja kukuamsha wewe.
What is this?
Kuna DM.
Yaani hapo ndo tumefikishana mpaka mbele ya watoto.
Hata uogopi
Unashangaa
You talking about?
ni nani nini?
sasa mbele ya watoto tena ni nini mbaya?
Hey.
Yaani hata huwezi heshimu ndoa yetu kwa ungedu
That's tricky.
na hawezi ambia bibi yako ati drop nani juu alisema I'm seeing you and nani, you have a thing
Wow.
Yeah, there's something.
spendi, so kata hiyo
My G. Lazima kuna kitu atajua. Either nilidrop mtu, cause huo mwenye nilidrop ndiye anaweza nitoa kwa hii ngori.
kwa ingori.
Sasa kuna tu yenye atajua.
Yeah. One has to, yeah.
Juu unaanzaje kuexplain? Alafu sasa ametoa hadi nini anasikia.
Aya, ako tu hapo tits all out, bro.
Bra.
Yo.
Hawa toi kwanza. La, twendi church na hii gari. Leo hii gari haitoki.
Wewe Anchi, ungedu nini sasa? Tuseme huyu ni bwana wako wewe. Anakwambia yake, I don't know these guys. Mi naweza acha mtu kwa gari mimi babe, na nakuja nyumbani kwako mimi kweli?
And she has her own car. I'll just go with my car to church. We move.
Hiyo story talala hivyo.
We move to now. We can talk about it another time.
You another.
Utasema tu saa hii haiwezi.
Twende to church. We pray first.
But hiyo church utakuwa na hard time.
For sure.
I know.
Utakuwa na hard time.
Prayer request ni marriage.
For sure.
I will pray for marriage.
I pray for hadi anaweza sema pray for my husband.
Leave it to God. Yeah. Leave it to God.
What?
Anyway, that was really nice.
Tricky. Tricky.
Mlijibamba?
Yeah, nimesikia
Mimi
Thanks for having us.
poa.
nakwanga vibe manze.
Yeah, hata si ni vibes.
Thanks for having us.
Acha tubaki hapa tuongee na Anchie kama nitapata job. Ukicheki siku hizi niko na nani na nani, rate card imepanda.
Juange too.
Kuna kitu sijawashow.
But Eh?
Kuna kitu sijawashow.
Oh, sure.
Niliwaambia mi ni event organizer, niko na event inaitwa The Vibe 254.
Oh yes.
It's exclusively Kenyan music. This is our 6th edition, ndio tunaenda, iko 31st March. So tutakuwa hapo, tutakuwa na wasanii watamu sana. It's called ASK Showground.
Venue iko wapi?
Event inaitwa The Vibe 254. Tuangalie hapo IG, more information inakuja hapo. Yeah.
Anchie, kuna kitu ya kusema?
Ya kufunga.
Yeah, kufunga.
I just want to tell Faiz that I think I'll make a really good manager for you.
Faiz will get back to you.
Anyway, guys, that was it for Cheka Tu Podcast. Thank you so much.
Yes, thanks for having us.
Thank you.
Thank you too for coming, man. Thank you for the gift. Hii ni gift now. Sikuwa dhani nitapatana na Wewe si ndio?
Najitetea, man.
Mazee, Faiz kama nikishow tu page tutaenda.
You're welcome.
But anyway, to many more.
You're welcome.
I'll really like to work with you to many more things apart from this. But that was it for Cheka Tu Podcast.
Sure.
Follow us on our social media platforms. Subscribe to our YouTube channel. Go stream Volume kama uja watch. Follow Creative Catalyst. Na tupatane 31st wapi?
Yes. ASK.
The Vibe 254 ASK Lover Boys Edition.
Lover boy.
So wasichana, got you.
Ooh.
We got you.
Got you.
Anyway, that was it. Peace, guys.
Bye.